Jana bwana Manara alizungumza, lakini pia tulipata mawasiliano, tukawasiliana na wewe tukiwa online.
Sawa sawa. Mm, mm.
Alizungumza kwamba yalikuwa mabasi mawili katika yale mabasi yaliyokuwa yanaingia uwanjani ya Simba.
Sawa.
Lakini lile basi lingine lilikuwa na wazee.
Mhm.
Na vizee wenyewe bwana, ndanimwe kulikuwa na mbuzi.
Mm. Mhm. Mm.
Inamaanisha kwamba wale mbuzi kulikuwa kuna jambo mnataka mkafanye katika ule uwanja. Kwa kwamba
Yeye aliwaona hao mbuzi? Yeye aliwaona hao mbuzi?
Anasema katika zile za chini chini ambazo alizozisikia yeye kwamba kuna mbuzi mwe.
Sasa sikiliza, mimi nikusaidie jambo moja. Manara mi kakaangu.
Naam.
Manara ni mtu ambaye namheshimu sana, kwa sababu katika wanahabari ambao wamepita, wasemaji wa Simba Sports Club, alipoondoka Manara, si wote tulishika vichwa, kasema Simba ni nani atakaye kuja kuvaa kiatu cha Haji Manara?
Naam, naam, naam. Kwamba itakuwaje?
Lakini ametokea Makonde mmoja kutoka alipotoka, watu walimuona dhaifu, hatoweza, lakini ule mwamba ni zaidi ya Manara.
Kaona huyu vipi huyu?
Manara waje 16. Kwa kuwa Yanga sasa hivi wakiamua kuisemea timu yao, wanakaa kabineti ya wasemaji wasiopungua 4 hadi 6. Lakini Simba Sports ina mmoja tu, Ahmed Ally
Ahmed Ali.
peke yake, Shekhe yule ulama kutoka hapo mjini Mtwara, peke yake ana uwezo wa kuusemea mpira na akasema ikatosheleza na akaahidi vitu vikafanyika.
Shekhe, tukizungumzia kutoka jana mpaka leo. Jana kwanza mpaka kikosi kimetajwa cha Yanga, wakiwa wana kilikuwepo kikosi walikiandika kabisa na
Cha Yanga. Mimi sijakisikia. Mimi sijakisikia kwa sababu niliamini bodi ya ligi ikisema kwamba mchezo hakuna, basi mchezo hakuna.
basi mchezo hakuna. Lakini wale mpaka kikosi wakakitaja, lakini pia vile vile na warm up wakati wanasubiria wale wageni wao kufika Simba Sport Club.
Refari alikuwepo?
Na refari sifahamu kama alikuwepo, lakini wenyewe walikuwepo.
Sasa fuatilia kama refari alikuwepo.
Unadhani kwa nini Yanga walifanya vile?
Basi wewe fuatilia kama refari alikuwepo, basi haya makosa Simba anayo na Simba inabidi aadhibiwe. Kwa kuwa mimi ni mwanachama wa Simba.
Naam.
Mimi Simba ikikosea siwezi nikailalia Simba eti kwa sababu timu yangu.
Kwa sababu timu yako.
Kwenye kosa lake nitalizungumza kosa kama la Simba, mimi nitalizungumza kimchezo. Lakini haki ya Simba inapotakiwa, basi natakiwa tuipambanie Simba apate haki yake.
Naam, naam, naam.
Hii bodi ya ligi, Karim Boimanda ananisikia. Karim Boimanda ni kiongozi mmoja makini sana ya bodi ya ligi.
Wa bodi ya ligi pale.
Yes. Mimi Karim Boimanda mimi sijamjua leo. Karim Boimanda mimi ni mtu ambaye hadi watoto wake wako katika himaya yangu katika malezi.
Naam, naam, naam.
Mimi niko nao na walea. Namjua Karim Boimanda yukoje. Watoto wake anataka wapate misingi gani? Unajua mtu anaifuata misingi ya misingi bora, basi ujue yeye mwenyewe bora. Hauwezi ukamkuta mtu wa ovyo akafuata misingi bora. Sasa Karim Boimanda ni mtu mmoja ambaye anajua misingi bora na anahitaji kufanya vitu vyenye umakini. Sasa Karim Boimanda bila kuangalia hawa Yanga hawa Simba, sheria inavyokuendesha, misingi ya kisheria, fata sheria. Lakini hii mechi ilitakiwa isipangwe tena tarehe, kwa kuwa hao walizulumu haki ya watu. Walikuwa na misingi ya kufanya mazoezi kwa siku ile, siku ya pili ifanyike mchezo, na wao wakaizulumu siku ile kwa kukataza watu. Na nimesikia, sina hakika, baadhi ya watu wamepigwa
Siku ya mechi.
siku ya mazoezi ya Simba, ambapo wamekwenda pale kutaka kuingia, sijui mabodyguard.
Wale bouncer waliwekwa na Yanga ama ilikuwaje?
Sielewi kama wako kisheria. Hao watu hao ndio wanajiita mabaunsa wa Yanga.